Dakika 90 zimemalizika katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine kule mkoani Mbeya kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao la dakika za jioni la Jonas Gerard Mkude limeweza kuisaidia Simba kupata alama tatu kwa mara ya kwanza ndani ya misimu mitatu. Utakumbukwa Tanzania Prisons ndani ya misimu mitatu iliyopita wamekuwa wakiifunga Simba au kutoka sare katika dimba hilo la kumbukumbu ya Sokoine pamoja na uwanja wa kule Sumbawanga ambao waliwahi pia kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini hiyo sio story kubwa. Story kubwa ni jinsi gani ambavyo Tanzania Prisons wamepoteza kiasi cha shilingi milioni 30 kama wangeweza kuifunga Simba, lakini pia kiasi cha shilingi milioni 10 kama wangeweza kutoka sare dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Utakumbuka mapema kuelekea katika mchezo huu, kwanza Tanzania Prisons siku kadhaa ilizopita waliweza kuingia makubaliano na Silent Ocean ambayo tunajua ni kampuni ambayo inajishughulisha na mambo ya clearing and forwarding, wanajiita Simba wa Bahari hawa, ambao wameweza kuingia makubaliano na Tanzania Prisons, mkataba wa udhamini. Na hata ukitizama jezi za Tanzania Prisons kwa nyuma zimeweza kuwekwa logo ya Silent Ocean, na kupitia mdhamini huyo wameweza kuahidi kama endapo Tanzania Prisons wangeshinda mchezo huu wangepata kitita cha shilingi milioni 30, na endapo wangetoka sare basi wangepata kitita cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Lakini bao la Jonas Gerard Mkude la dakika za jioni limeweza kutokomeza ndoto hizo za Tanzania Prisons kuondoka na japo chochote kutokea kwa mdhamini wao huyo. Japo tafsiri ya ahadi hizo imekuja kama jinsi ambavyo ilitokea msimu uliopita. Kama tunakumbuka, wakati msimu uliopita unaanza, michezo ya kwanza ile ya Simba ambapo alikuwa na mchezo dhidi ya Biashara United na pia mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, kuna ahadi zilianza kutolewa kuelekea katika michezo hiyo. Unakumbuka Biashara United aliahidiwa milioni 10 na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi, lakini walipata sare na wakapewa kitita cha shilingi milioni 5. Lakini pia Dodoma Jiji na yenyewe waliahidiwa kama watashinda mchezo dhidi ya Simba basi wangepewa milioni 10, lakini waliishia kupokea kipigo na kitita hicho kikaweza kuota mbawa. The same wise kwa Tanzania Prisons siku ya leo na yenyewe aliahidiwa kitita hicho ambacho nimekutajia na Silent Ocean. Na kama tunavyojua Silent Ocean ni miongoni mwa kampuni ambazo nafikiri zinaunda ile GSM Group of Companies, na pia ni ya ndugu yake ama kaka yake na Ghalib Said Mohamed ambaye anajulikana kama Kansela Salah. Kwa hiyo watu wakitizama hivyo wanashabihisha swala hilo na GSM ambacho tunajua GSM yuko Young Africans na anasimamia uendeshaji na mambo mengine ambayo yanahusu Yanga. Kwa hiyo kampuni ambayo inahusiana na GSM ikienda kufanya endorsement kwenye kampuni nyingine, kwenye timu nyingine ambazo zinashindana na Simba na kutoa ahadi kama hizo, baadhi ya mashabiki wanaweza wakadhani kwamba hiyo ni mikakati ya GSM kujaribu kuidondosha klabu ya soka ya Simba kwenye mbio za kuweza kutafuta taji la ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini all in all, mikataba yote ambayo imesainiwa ni halali na hizo nia ambazo zinaweza zikawa zinazungumzwa mitandaoni hazijathibitika, japo zinaweza kudhaniwa kwamba ziko hivyo. Niachie comment yako hapo chini, wewe unazungumziaje ushindi huu wa bao 1-0 ambao Simba wameupata mbele ya Tanzania Prisons?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.